Kwa mfanyikazi wa serikali ya kaunti ya Siaya Nicholas Ooro ambaye kitendawili cha kutoweka kwake bado hakijateguliwa. Ooro ambaye alikuwa bawabu katika manispaa ya kaunti ya Siaya alitoweka tarehe 27 mwezi huu wa Februari, huku sare zake zikipatikana eneo lake la kazi. Familia ya Ooro inataka maelezo kuhusu aliko mpendwa wao, huku polisi wakianzisha uchunguzi kuhusu kutoweka kwake.
Mimi ndio bibi wa Nick. So alitoka nyumbani Monday ati anaenda kazi, lakini hiyo kazi yenye alikuwa anafanya, alikuwa anasema hataki hiyo kazi juu hakuandikwa kufanya hiyo kazi ya watchman. Anasema aliandikwa kufanya kazi ya enforcement officer. So alitoka nyumbani akaniambia anaenda job, lakini kesho yake ataongea na mkubwa wake ili ambadilishe juu hiyo kazi hakuandikwa afanye. So hiyo kesho yake ilikuwa jana. Hao enforcement officer wakakuja nyumbani kuuliza kama Nick ako nyumbani, tukasema Nick hatujamuona. Nikamuuliza kwa nini imefanyika, wakasema tulikuwa tunamtaka tu tuende kazi. So wakaenda tu hivyo. Alafu baadaye brother ya Nick akakuja akaniambia, Mama Jeff, tumepigiwa simu kutoka huko kwa ofisi ati Nick hajapatikana, lakini nguo na kofia na simu imepatikana. So tuende huko kwa ofisi tuone kama hiyo ni ukweli. Tukakuja na yeye, tukaenda hapo tukapata hizo vitu hapo, hatukupata, tukapata kama walishachukua. Tukaenda kwa ofisi tukaambiwa turudi after 24 hours. Ndio tumerudi leo, tukaenda kwa ofisi tukaripoti, tukaenda kwa polisi pia tukaripoti. Sasa naomba tu wenye wanaweza kutusaidia tupate Nick, tafadhali tunaomba.
It has been reported, the scuffle being reported here is external to the building, but within the compound where the offices are. Yeah, but we anticipate that since the matter has been taken up by the police, they should be able to find out more details about that particular incident.
Naam, halmashauri ya NACADA imeendeleza msako.